Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kama kaida, kabla ya kuanza darasa huwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye shida Mwenyezi Mungu aondolee shida zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, waliokuwa na madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wahatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tumefika katika darasa letu la kuzungumzia mlango wa tahara, namna ya kutawadha. Tumefika katika masala ya kuwa haifai mtu kutawadha kwa kutumia maji yaliyotumika na yakawa ni machache. Nalikuwa nimeomba nipatiwe bakuli au ndoo nioneshe mfano wa maji yaliyotumika ni maji ya aina gani, lakini maji yalotumika ni maji ambayo kwamba wenyewe wanakwambia mastumila fi rafi hadathin au izalatin khabathin au najasin, ni maji yametumika katika kuondoshea, kutawadhia yani, na kutumika hayatumiki maji ila katika josho la kwanza. Nataka hii darasa kila mkinitazama kufahamika vizuri zaidi kuliko ukisikiliza peke yake, na mimi nitafocus sana kwenye kamera ili napate na wao waweze kuniona. Wakati mimi ninapochukua maji au sawa nimechukua maji haya alikuwa hayana haja ya maji yawe na maji ndani, ni maji tuletee tu hiyo ndoo, sio kaniletea maji akanimwagikia mimi mwenyewe hapa, yeke kwa hapa. Sasa mtihani umeniletea ndoo ina na maji, na mimi nataka kuonesha mfano tu, nioneshe kama nateka. Sasa kuna na maji nikitia mikono hapa. Sasa umeona mimi ninapotia mikono hapa, zinaonekana hapo? Ninapotia mikono hapa, angalieni vizuri, nikichukua haya maji, ninapoosha haya maji yote yatakao kudondoka yashaniondosha hadathi mimi. Haya yadondokayo ndio maji yaliyofanya nini? Sisi tunazungumzia maji yalotumika. Muko na mimi hapa? Maji huwa vipi yametumika? Hapa kuna maji mimi nimeyatia, kuna maji bado yako kwenye uso, kuna maji yashadondoka kutoka kwenye uso. Yaliyoko bado kwenye uso bado hayajatumika mpaka yadondoke kutoka kwenye kile kiungo. Ndo tunaambiwa sasa haya maji yaliyodondoka ni maji ambayo yaitwa ni maji yamefanya nini? Yametumika. Sasa kuna mimi nimechukua maji, kuna namna mbili. Umeona hii ndoo? Nikaosha uso, maji yamerudi wapi? Yamerudi hapa. Kuna ndoo iko hapa, mimi nikachukua nikaosha, maji yamerudi wapi? Hayakurudi hapa. Tuko hapa. Hizi aina mbili tumeziona. Nataka nikupe sasa maelezo yake haya, hizi aina mbili. Mwanzo lazima uzifahamu. Aina ya kwanza, mimi nimechukua maji tu hapa. Mimi nimefanya nini? Nimechukua maji nikaosha. Je, haya maji nilioshea yamerudi hapa? Muko na mimi? Haya maji nilioshea yamerudi kwenye ndoo? Haa. Nyingine mimi nimeweka hapa haswa, mwenyewe naosha, mwenyewe natawadha maji, lakini yanarudi.
Hapa hapa. Sasa kwa kuwa haya maji yamerudi hapa hapa na ni maji mimi nimeoshea uso, ina maana haya maji yanaitwa maji yalotumika. Sasa maji yalotumika yakatanganyika na maji ambayo hayajatumika, ndo tunayazungumzia leo. Kinyume, mimi nimekuja tu nikaosha mikono, nimeosha mikono mundani nikaenda zangu. Ha maji mimi nimeosha mkono, nataka kula, nimeosha mkono ndani hapa, mikono meupe, lakini nataka nioshe tu. Sisi zingine mtu kwa mikono meupe, sisi tunaenda kuosha mikono kwamba ni nini? Kuosha mikono ni nini? Sunna. Haimaanishi kuosha mikono kwa ajili ya kuondoa uchafu, ni sunna hata kama ni safi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mmoja wenu akiinuka kutoka kitandani asiingize mikono kwenye maji, kwa sababu hajui ile mikono alipolala ameipeleka peleka wapi. Waweza kuwa umepiga gita, waweza kuwa umevurunya ukwayu, we hujui. Sema mimi najua bwana, kilala naeka hivi. Yule bwana mmoja, sahaba mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi najua mkono wangu nauweka wapi. Mtume amesema hajui mmoja wenu, yeye ana kifidhuli, asemaje? Ajua. Siku hiyo akiinuka ameutia mkono wake kwenye duburi wote, kwa kutaka kushindana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe umeambiwa ukiamka usitie mkono kwenye chombo, mwanzo osha nje. Nini hujui, haimaanishi mkono wako ni najisi. Sasa mimi nina hakika mikono yangu safi, nikaja nikaosha pap pap pap, nikaosha hapa, nikaenda zangu. Je, haya maji hukumu yake ni nini? La, hayajatumika wala hayakutumika katika kitu cha kutumika, kwa sababu sisi twazungumzia kutumika maji ni kutumika kwa ajili ima kutawadha au kuondoshea najisi. Lakini mtu tu mwenyewe, mimi nasikia jasho, nimekuja nikaosha tu, nasikia jasho, mimi natawadha? Mimi natawadha? Sisi hatuzungumzii maji kama haya. Si twazungumzia maji yalotumika kwa ajili ya kutawadhia. Na katika kutawadha twazungumzia kutawadhia katika, unajua sisi tukitawadha tunaosha mara ngapi? Uso mara ngapi? Mikono mara ngapi? Kichwa mara ngapi? Miguu mara ngapi? Lakini mara moja ndiyo ya lazima. Ile ya pili na ya tatu haitwi ni katika kuondosha hadathi, kwa sababu hadathi ishaondoka. Hii ni sunna. Ina maana lau mtu akachukua maji akaosha nje mara kwanza, mara pili akaosha ndani, hatuzungumzie hayo. Mara pili ameosha ndani, mara tatu ameosha, kwa sababu huku tayari ashaondosha nini? Hadathi. Ile udhu ukiosha mara moja tu tayari udhu ushaingia. Ile ni kama kuongezea nguvu, umenifahamu? Lakini tutahesabu vipi mara pili ikiwa ile mara ya kwanza umeifanya mara ya kwanza? Kwa mfano mimi nikakwambia nataka upige trip, upige lap, ndio mnaita lap tatu hapa mpaka kule. Sasa wewe umekwenda mpaka nusu ukarudi, ukaenda tena mpaka nusu ukarudi, ukaenda tena mpaka nusu ukarudi, umekwenda mara ngapi? Hujenda, hujenda. Sijui mmenifahamu Kiswahili? Nimekwambia mimi nitaka upige kuanzia mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta mara tatu. Wewe ukaanza mwanzo wa ukuta mpaka nusu ukarudi, ukaja tena mpaka nusu ukarudi, ukaja tena mpaka nusu, umekwenda mara ngapi? Zero. Kwa sababu itakiwao ni uende mpaka, hata ukaja mara 100 mpaka hapa ni zero. Sasa ukiosha we umeosha mathalan, mimi nimeosha mara kwanza, mara pili, mara tatu, lakini kumbe kuna sehemu hapa maji hayafanya nini? Hayaja. Zile mara zote nimeosha hapa maji hayajafika. Kwa hiyo nimeosha mara ngapi? Zero. Sasa moja ni mpaka uhakikishe kuwa ule uso umeosheka wote. Kwa maana mimi ninapoosha namna hii nihakikishe yale maji yameingia kila sehemu, kila kona. Na ndio kaambiwa ukitawadha ni lazima uchunge hizi, hii yaitwa maaqeni, hii yaitwa lihadh, maji yamefika huku, kwa sababu kuna yale matongo yale, mnajua yale matongo yale yana tabia mafuta mafuta, maji yanapita tu, yanateleza, hayafiki kwenye ngozi. Hasa ukiwa umeamka usingizini, hakikisha huko, kwa sababu yale matongo yana tabia mafuta mafuta.
Maji hayafiki huku. Sasa wewe maji wajua mwili wako ukiwa na mafuta maji haya stick, maji yanafanya nini? Yana slide. Umenifahamu ha? Sasa kuosha mara moja ni uhakikishe imeosheka sehemu yote, sababu haiwezi kuwa moja nusu, lazima moja iwe moja kamili, ndo tuanze tena mbili, na ile mbili iwe mbili kamili, ndo tuje tena ngapi? Tatu. Sijui mmenifahamu hapa? Mtu ameanza pale mpaka mwisho ni moja, kisha akatoka kule mpaka kati akarudi tena kule, tutasema bado ni moja tu. Shati ende tena mpaka kule, ndo itakuwa mbili. Atoke tena kule mpaka tena, lakini akaja kati akarudi akaja tena kati, tutakwambia ni mbili tu. Sasa sisi tunalozungumzia hapa, ndugu zangu, nifahamuni, ni ile first lap, ni ile raundi ya kwanza, ni lile josho la kwanza, ama josho la pili na la tatu. Yani josho maana yake nini? Kule kuosha kwako uso mara pili, kule kuosha uso kwako mara tatu, ile yote ni sunna. Lau mtu akaja kutawadha akaosha, ameosha mara ngapi? Mtu amechukua maji akaosha mara ngapi? Ameosha, akaingia kuosha mkono akausugua, yale maji aliyoyatia, yale maji aliyoyateka, peleka huku, peleka huku, peleka huku, ameosha mara ngapi? Akachukua tena maji, ameosha mara ngapi? Yafaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam imethubutu alitawadha mara moja moja, na Mtume ilithubutu alitawadha mara ngapi? Mbili mbili, na Mtume ilithubutu akatawadha mara ngapi? Tatu tatu. Sijui imefahamika hapa vizuri? Imefahamika vizuri? Kwa sababu nitakapokuisoma hii ibara inasema la yasihu, haifai. Taketi at-taharatu, kujitwahirisha, bilma'il mustamali alqalil, kwa maji yalotumika yakiwa ni kidogo. Maji na bado maji kuna kidogo na mengi. Kidogo ni maji ambayo kwamba hayajafika lita 220. 22, 22, 220, lita 220, utanena yeye kizungu? Debe 12. 240. Sasa mimi nataka kunena 220, hii ni takriban. Maana takriban nini? Yafaa kuzidi, yafaa kupungua. Katika fikihi kuna kitu chaitwa tahdidan, yani exactly, lazima iwe hivyo hivyo, haifai kuzidi wala. Lakini kuna kitu katika fikihi husemwa takriban, yani yafaa kuzidi na yafaa kupungua. Sasa kullateni, kulla ni nini kwanza? Kulla ni mtungi. Ukisikia kullateni, sisi tumesoma kule pale kwa vijana, maduna kullateni. Kulla ni neno la Kiarabu yaitwa kulla. Kulla ni ule mtungi. Wale wayuwao mitungi zamani ilikuwa kila mtu, hakuna mwenye friji. Zamani friji letu ni nini? Mitungi. Ile mitungi tena hufukizwa na pefu, ikatiwa mai, mai yakawa tamu, yani huwa baridi, ule mtungi huzikwa kwenye ardhi. Khalid, uliwahi kutumia mai ya mtungi? Mai ya kiriba, wale wametumia ziriba. Kiriba ni nyato. Mai nyato kiwele, ni yale matiti ya ngamia yale. Ule ngamia yale matiti yake, basi ile ngozi hutengezwa vizuri ikasafishwa, alafu wekwa kwenye, hutiwa maji ile ikawekwa kwenye dirisha, ule upepo wa dirisha ule, basi mai wa baridi saa zote. Wale Waarabu waketi majangwani majangwani, mabadui kama wale ndo wakitumia kiriba. Ndo ukisikia Mswahili usema kiriba goji goji, yani kiriba ncha, maana yake nikusema, unajua maana kiriba goji, wingi hawajui maana yake. Yani kiriba ncha ngozi, na ngozi hutengezewa kiriba, ni hapo hapo kiriba goji goji kiriba yani kiriba hutengenezwa kwa ngozi na ngozi hutengezewa kiriba. Umefahamu ha?
Ni neno hilo hilo. Sisi huku kwetu hata Yemen kule wanao ile khazaf, mitungi ile hutengezwa mitungi ile, mitungi ndaha zaidi, huburudisha zaidi maji, alafu ina siha zaidi. Sasa ule mtungi walipima kulataini wakapata kwamba ni mitungi miwili, na hii ilikuja kutoka kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, idha balagha almau qullatani, maji yakifika mitungi miwili, lam yahmil alkhabath, yani hayachafuki, yani hayaharibiki. Sasa wakaja wakahisabu hivi sasa kulla moja ni kiasi gani mpaka kulla miwili, kwa sababu zamani walikuwa hawana mtungi wa moja kwa moja, mtungi mmoja na wa pili ukitangamanishwa wa kullateni. Wakapata mtungi mmoja ni keni 11, mtungi wa pili keni 11, ikitangamanishwa mitungi miwili ni keni na keni moja. Zamani alikuwa hakuna hizi keni za plastiki, makeni ilikuwa ni ya nini? Ya mabamba yale. Ndio kasikia debe tupu haliati, silikuwa si keni, ni madebe. Hata wenye marasi wale wenye kuteka maji wakiteka maji kupitia madebe. Kama wakumbuka, kumbuka madebe, ndio alikitiliwa samli, ndio alikitiliwa mafuta, kila kitu ilikuwa kitiwa kwenye madebe. Hata chakula watu wakiweka straw ndani ya madebe. Ha? Pishi, ile pishi tende ya debe imekuya sasa. Zamani ilikuwa ikia kwenye tende, ilikuwa hai kwenye madebe, ikia kwenye mafumba. Zamani sisi amu yale mabomu yale yakieta tende, ile tende huetwa kwenye mafumba, aiwao mafumba. Fumba huwa la kushonewa kama sogi vile. Msituone yamu katuona jana nkina nyinyi watu wa 2000. Tumekula chumvi alhamdulillah. Ala kulli hal. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maji yakifika kulateni lam yahmil alkhabath, hayatukui uchafu. Ina maana hii hadithi yakiwa chini ya 12, yakiwa chini ya kulateni yana uwezo wa kubeba uchafu. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almau tahurun, maji kawaida huwa ni safi, yani yafaa kuyatumia, illa ma ghalaba ala ta'mihi au rihihi au launihi, ila yale yakiingiwa na kitu chikashinda kwenye tamu yake, kwenye rangi yake, kwenye harufu yake. Sasa hii hadithi haikuhusisha ni maji ya aina gani, lakini watu wenye mustalah alhadithi wana kaida wakasema inapokuja ibara ni mutlaq, ikaja na ibara nyingine muqayyad, tutaichukua hii ni mutlaq ala almuqayyad, kwamba makusudiwa hapa ni maji yakiwa si kullataini, lakini yakiwa mathalan nimesema hey, tukimaliza darasa hapa watu wote wapande juu. Hapa manake watu wote, wazee na vijana. Kisha ikaja na ibara nyingine kwamba Jumanne baada lishai wazee wote watakikana juu. Wazee ina maana vijana hawamo. Kwa hiyo ile ibara ya kwanza watu wote, makusudiwa si kila mtu, ni ambaye ameshafikia kuwa nani? Mzee. Ikiwa we bado hujawa mzee, hufai kupanda juu. Tumejuaje? Ile ibara nyingine iliyosema siku ya Jumanne baada lishai wazee watakikana juu. Si tumefahamu? Sasa hapa kuna ibara mbili. Mtume swalla sallam asema maji yanakuwa tahara ila yakibadilika, ima tamu au rangi au harufu, ni maji yoyote mingi na kidogo. Lakini hadithi nyingine Mtume akasema maji yakiwa mingi hayabadiliki. Kwa hiyo tukafahamu yale maji yaliyotajwa ni maji yakiwa kidogo, si kila aina maji. Sasa huyu atuambia la tasihu taharatu bilmai almustamal alqalil, haifai kujitahirisha kwa maji ambayo kwamba yametumika na ni kidogo, fi rafi hadathin wala izalati najasin, kuyatumia katika kuondosha hadathi au kuondosha najisi. Sasa kisha akasema fa idha adkhala almutawadhi'u yadahu fil ma'i. Mimi natawadha hapa, sikilizani vizuri, mimi natawadha, Ninapotia mikono hapa, mimi nataka kutawadha, mimi sasa nataka kutawadha. Hili dishi lina maji, mimi linitoa timing. Hebu moya kwa pita kwa huku. Hebu kama mimi na maji. Maana yake nataka kuonesha namna kutia maji. Nataka mimi pale nde tu. Haraka haraka. Kama mimi hapo mara moja. Sasa mimi nataka niwaoneshe, unajua katika kutawadha kuna zitu ndani ya udhu ni lazima, kuna na vitu ndani ya udhu ni sunna. Tufahamu yani hapa mwanzo. Kwenye kutawadha sasa huambiwi wewe ukitumia vitu vya sunna umeondosha hadathi. Unapofanya cha faradhi nenda na wewe. Sasa tumeona hapa kuna maji hapa. Hakuna maji, ustadhi mbona unaongo kuna maji? Yani tusawirishe kama kuna nini? Kuna maji. Sasa mimi nikitia mikono hapa, mimi nimetia mkono. Kawaida ikiwa nataka kutawadha, mwanzo yatakiwa nifanye nini? Mwanzo nioshe hii mikono. Kwa hiyo nitateka maji nioshe hii mikono. Hapa hakuna mfereji. Haya masala ni uko sehemu hakuna. Kama ni mfereji wewe fanya utakavyo, si maji ya mwagika. Wewe sasa maji ni haya haya wataka utumie wewe, na kuna mwenzako haya haya ataka na yeye afanye nini? Atumie. Nimechukua maji nimeosha. Sawa? Nimeosha. Kisha nikachukua maji mimi. Ona mimi naona nasukutua. Nikasukutua, nikasukutua. Kisha nikapaliza maji puani, nikapaliza maji puani, nikapaliza. Sawa? Sasa imefika nishamaliza kusukutua, nishamaliza maji puani, sasa nataka nifanye nini? Kuosha nini? Uso. Mimi nikachukua maji. Sasa nimetia mikono. Suala, mimi nimetia mikono, nimetia mikono. Nimetia mikono kwa ajili ya kufanya nini? Kuteka maji. Nikaosha uso. Nimeosha. Maji yamerudi hapa? Hayakurudi. Mara pili nikaosha, mara tatu nikaosha. Haya mara pili na mara tatu tumeyasema ni si maji ya kuondoshea nini? Hadathi. Haya maji sasa ni sunna tu. Sawa? Baada ya kuosha uso ni kuosha nini? Sasa na mimi sina bakuli. Bakuli la kufanya nini? Inabidi mimi nikitaka kuteka maji natumia nini? Lakini sasa ni wakati wa kuosha nini? Hey. Ukimaliza kuosha uso utaosha nini? Mikono. Mwanzo nilitia mikono kwa ajili ya kuosha nini? Uso. Sasa mimi natia mikono nataka kuosha. Je, nikitia hii mikono si yatakiwa kuosha? Ina maana nikitia mikono kwenye maji ni wakati wake wa kuosha. Sasa suala, mimi nimeitia mikono, lengo langu ni kuosha mikono ndani ya chombo au ni kutumia mikono kama chombo kuosha nje ya? Sijui muko hapa na mimi. Angalia wakati wa uso hatukuuliza nikitia mikono, kwa sababu sitaki kuosha mikono, nataka kuosha uso. Moja kwa moja tumejua mikono ni kama chombo, lakini sasa ni wakati wa hii mikono kufanya nini? Kuoshwa. Ina maana nikiitia mikono kwenye maji imeosheka, ikuosheka? Imeosheka, ikuosheka. Nikiitoa tayari ile sehemu hata kama ni ncha ya vidole imeosheka, ikuosheka. Sasa itakuja tukwambie, bosi, abu, salamu alaikum, salam. Wewe ulipotia mikono kwenye bakuli, lengo lako ni kutia mikono kama chombo au ni kutia mikono kuiosha ndani ya nini? Sijui mmenifahamu? Mzee Hamid huko. Imefika, nimemaliza kuosha uso, na hii inakuja wakati wa kuosha mikono tu. Mimi sina chombo cha kutekea. Kama nilikuwa nina chombo cha kutekea moja kwa moja, chombo changu cha kutekea ni nini? Mikono. Na sasa hivi ni wakati wa kuosha nini? Mikono. Sasa hii mikono nikiitia ndani, naitia kwa nia kuiosha, naitia kwa nia kuteka. Itategemea wewe sasa. Ukitia nia kwamba ni kwa ajili ya kuteka, umeosha mikono ndani ya nini? Ya maji ambayo maji yenyewe ni, jamani, ni sisi tutumia maji kidogo kama kwenye swimming pool, hii tuitose tu wewe mara moja.
Si tuko katika maji ambayo unayoyatumia maji yenyewe ni kidogo. Mimi nimetia mikono kwenye maji, lakini je, hii mikono niliitia kama chombo au nimeitia kama chenye kuoshwa? Umeona mtu uko Roma. Tumefahamu ha? Jamani, mmenifahamu hapa vizuri? Kila naitia maji mikono kwenye maji lazima na lengo moja katika mawili. Ima lengo lake ni kuiosha na huyu maji atakuwa yametumika, au lengo lake ni kufanya nini? Kuteka, huyo haina neno. Ndipo pale waliosoma wakasoma wakasema, lau akatia mikono, lau adkhala almutawadhi'u yadahu baada ghasli wajhihi wa bila niyati ightirafin, yani yeye ametia mikono, lengo lake si kuchota, lengo lake ni kuiosha. Sara almau albaqi mustamala. Fiqihi shati ujue kufasiri zile ibara. Watu huja tu wakataka kujisemea. Tumefahamu ha? Mimi nimetia mkono hapa, lakini Sheikh, mbona umetia mikono? Nimetia, lengo langu ni kufanya nini? Kuteka. Basi haina neno, wewe teka, osha. Sasa si nimeteka nikaosha, mara pili osha hata ndani, haina neno, kwa sababu tayari mimi hadathi ishafanya nini kwenye huu mkono? Ishaondoka. Na huku nitateka niondoshe ile hadathi mara moja, mara pili hata nikaosha humu ndani haina neno. Kisha sasa natumia, kwa sababu sasa ni kichwa natumia, najua mimi natumia mkono kama nini? Kama chombo. Tumefahamu ha? Napangusa kichwa, pangusa mashikio, ikija miguu nachukua maji na pangusa, hata mara pili ule mguu nikautia ndani, na mara tatu haina neno, kwa sababu ushaondosha. Tumefahamu vizuri hapa. Tukisha kufahamu hii ibara hazina tatizo. Asema fa idha adkhala almutawadhi'u yadahu, anapotia mwenye kutawadha mikono yake, fil ma'il qalili baada ghasli wajhi, ashaosha uso, ghaira nawi liqtirafi, lengo si kuteka, lengo ni kuosha. Sara alma'u mustamalan. Ama ikiwa lengo lake ni kuteka si kuosha, maji hayayo yametumika. Walmustamalu almasnunu, na maji yaliyotumika katika kuoshea josho la sunna. Tumekwambia josho la sunna ni la pili na la ngapi? Kalghaslati thania wa thalitha tasihu taharatu bihi, yasihi kujitahirisha nayo. Naam. Haya maji tumesema maji, kuna maji yanaitwa maji mingi na maji kidogo. Maji mingi ni yalofika lita ngapi? 240. Ndio, mbona mnamchanga? Na 24. 440, tufanye hapo 440. Sawa? Geleni 12. Sawa, tufanye tu ngapi? 240. Inamaanisha nini tukiwa na tanki lina lita 240, 240? Haya, ha? Ha? Keni moja ni lita 20, si ndio? 200, mimi ziwe keni zozote 220 ndio. Ha? Mbona mnataka kunichanganya nyinyi na nyinyi? 220. Mimi si nimeambia 220? Nyinyi tu kwa ni 220. Wale nena 400 na ngapi mwatieni mwenyewe. Sawa? Sasa tuna maji nenaje? Manena wabil lita 217. Mimi nimekwambia na 20. Umeongeza sikuongeza mimi? Kulateni ni lita 217. Mimi nimeongeza na 20. Nimeongeza lita ngapi? 3. Sasa kutoa wasiwasi. Ndio. Kwa hiyo unapokuwa na mtungi Mnahitaji haya sasa, haitui tena mitungi, keni, tanki, tanki, si ndio? Siku hizi kuna mandoo yale majumbani huwekwa lile, ukaliona ndoo kama yao kubwa lile, likiwa litafika lita 220, hayo maana yake hayo maji yaitwa nini? Kulataini. Tuko sasa maji yakifika kulateni yana hukumu yake. Maji yakiwa chini ya kulateni yako lita 200, haya yana hukumu yake. Hukumu yake ni vipi? Yasema yanjusu, yanajisika, yani yale maji nayo huwa hukumu yake ni najisi. Maji yalikuwa ni tahara, lakini yameingia mikojo. Hatusemi maji yamenajisika tukasema ni maji tu yamenajisika, lakini maji si najisi. Sasa yale maji na mikojo hukumu yake yamekuwa sawa sawa. Sijui mmenifahamu hapa? Si umeona hichi? Hii nini hichi? Kibakuli hichi, kidishi, kibakuli, kidishi, kindoo. Ni kulateni, si kulateni hichi? Si kulateni. Kuna maji tele hapa. Akaja kijana churr akakojoa kidogo tu. Haya maji hayana tofauti na yale mikojo. Hutosema mikojo iliyoingia maji, haya ni mikojo. Sijui mmenifahamu? Ule kijana amekojoa hapa, wewe ukamrukia, hey! Akaenda akamkojolea ule. Na haya maji yaliyobakia nikamrushia huyu. Huyu ametoa mikojo na huyu ametoa maji yenye mikojo. Je, huyu na huyu kuna tofauti? Kuna tofauti katika kusema tu. Huyu amekojolewa, huyu ametoa maji ya mikojo, lakini katika kujisafisha huyu na yule ni tofauti. Sijui mmenifahamu? Wakati tunaposema maji yakiwa kidogo hunajisika, nini maana hunajisika? Yaani hubadilika yakawa najisi, ndo maana yake. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani kuna kitu kimeingia najisi, kuna na kitu kimekuwa najisi. Mathalan, hunu ni mswala wa kuswalia. Amekuja kijana akanya katikati, ndio nyinyi Mombasa pia unakunya, akachuchu, akaingia haja hapa katikati. Maadamu ile chuchu iko katikati na ile chuchu haikuenea huku, hatusemi ule mswala umekuwa najisi. Tunasema umswala umenajisika kwa sababu ni sehemu tu, ile nyingine iko tahara. Ete ule mswala la ni kuonesha. Simama hapa hapa, wewe simama, ushike huku, shika hivi kwa urefu, zunguka huku, hela si behucha, inua, finika hizo sura. Si umeona hunu ni nini hichi? Hichi nini hichi? Kisajada, si ndio? Hapa katikati paka amekunya. Ewa, ngoja. Hapa katikati paka amefanya nini? Ametia haja katikati. Ukija wewe nyumbani umemwona paka amekunya hapa, nyinyi mlioko huko mwaona? Rudi nyuma, muona hapa katikati. Je, huu haufai kuswalia? Mimi wauliza nyinyi, una choo hapa, choo hakijaondolewa, jamaa ameteremsha kiki kimoja ki huu sasa hukumu yake ni nini? Mpaka ukaoshwe pwani? Wewe ndio swali, bora sikuguse tu. Vipi? Kwani wewe waswalia hapa? Wewe utakanyaga hapa na hapa. Ukisujudu magoti yatakuja hapa na hapa, na kichwa kitakuja wapi? Mavi yatakuwa hapa, hayana neno. Sijui tumefahamu hapa. Kinyume hichi choo kimeingia kwenye hili bafi, kimekaa pembeni. Maji yote, kwa sababu kimeingia katika kitu maji maji. Lakini kikiingia kwenye kitu kikavu hakiharibu kitu chote, panajisika pale pale tu palipoingia. Ni kama wewe kwenye suruali ukikojoa, mikojo huingia kwa nyuma, huingia kwa mbele.
Lau tukimwona mtu mikojo iko kwa nyuma tuseme huyu vipi huyu? Au umekwenda haja kubwa, kawaida haja kubwa itakayotoka upande gani? Wa nyuma, lakini tukaiona haja kubwa iko mbele. Umefahamu? Hebu keti. Sawa. Tumefahamu hapa. Siku moja kulitokea kiswa, utauliza baadaye. Siku moja kuna bwana mmoja alikwenda, kuna jamaa alikwenda semina. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa ameletwa kutoka safari hizi mashamba mashamba huko, miskini ameletwa hoteli nzuri. Kwanza akiingia ile hoteli, akaingia sasa, ameona kuna na mlango ndani, kumbe ye hajui, hajazoea mambo ya chumba na choo chake. Mwanzo uona mlango, akiingia ndani kule akaona bath lile la kuogea, akasema hey, mbona chumba yangu kuna dude ya kuoshea maiti? Mwanzo ikawa mtihani hapo. Hey, hii si kwa chumba imepelekwa mimi makosa. Akatoka nje akamuuliza mwendani wake, boss, mi chumba yangu kuna dude ya kuoshea maiti. Dude la kuoshea maiti? Ule akaenda akamwambia, hili si la kuoshea maiti, hili wewe ingia ukaoga. Ule akanena mambo ya kuoga kwenye madude ya maiti, mimi sioge hata siku moja. Sasa akasahau kuuliza kwamba na choo ni wapi pa kuingia, maanake lile choo wajua zoni ukienda walimefinikwa na yeye hayui. Sasa yeye akafunua akaona kuna maji, akasema labda hii mtungi ya maji hii unataka unachota maji. Sasa akaenda akala, akasahau, akasema mimi nitawaulizia. Akaenda akala, akirudi choo kimemshika. Meingia chooni utafuta mahala mbapi mbapi mbapi, choo taabani, kabidi avue soksi. Akavua soksi akaitia choo ile soksi. Sasa yu kule kuna pengee, wajua pengee Khalid, waliwa pengee, ehe, kuna dirisha. Akanena hapa hii soksi nitaipiga fundo alafu nitairusha pote mbali itokee itakapotokea. Sasa ule bwana kwa kukosea akili akawa sasa utukulia timing, kumbe hayui kile choo hupakaza kila mahala, ukuta kila mahala, par par par, ile wa ikatwa. Oh, kwanza si haba, alhamdulillah. Akiinua mato raundi yote imepakika choo. Mambo gani haya? Sasa akatoa kitu kwa pale nje, akamwona askari akamwita soja. Ule soja akaya akamwambia, soja, taka stiri mimi tafadhali, mimi sijui ilivyokuwa vipi, umeona mimi nilikuwa natoa, nataka unisafishie huko. Soja akamuuliza hii nini? Akamwambia ni choo. Akamwambia soja, mimi nitakupa 200. Soja akamwambia mimi nitakupa 1000, nitakaoniambia ulikunya vipi ni design hii? Hii design ya kunya wewe unieleze ilikuwa umetumia design gani? Sasa mimi hapo ndo panaponichanganya. Sasa choo ni tofauti kikiingia kwenye nguo na kikiingia kwenye maji. Na utaona mtu zingine kwambia hey, hapo zulia, hey, hapo kuna mkojo hapo. Maadamu mkojo haujaenea, wewe waweza ukaswali usiuguse ule mkojo, endelea tu. Naam.
Siku hizi maji yamekuwa recycle. Sisi tumeenda kwa mashine kusafishwa na maji ya choo tumika tena yenyewe. Sasa kama tena wazia ama maji ya najisi kama maji ya choo
Ikiwa ni yale yale maji, lakini ile recycle si yale maji, ni mvuke wa yale maji. Mvuke wa najisi si najisi. Unajua ile recycle ni, ona sisi zamani kulikuwa kuna dawa ikiitwa kirifa. Umeona kuna madebe, lile debe lile lafinikwa lile, alafu lina kama pipe ndogo, alafu yatiwa mpira, alafu ndani kwatiwa miti fulani, yachemshwa kukatiwa maji kama nusu, si ule yale maji, si ile kumetiwa mathalan mwarobaini, si yachemka ile, haina mahala pa kutoa pumzi, ni ile pipe. Ile pipe imetiwa mpira, alafu kuna chupa kule yatonea. Sasa ile waita ni maji yalotengenezwa kupitia. Sasa wewe ukinywa yale kama unaokunywa mkilifi, lakini hakuna, ni mvuke tu. Sasa ile recycle si yale maji, ni mvuke wa yale maji, hayana neno. Ndio wafanyavyo si siku hizi.
Mimi 2008 nilipokwenda Dubai ilikuwa mambo namna hiyo, yale yale maji ya choo ndo wanaobadilisha, wewe ukatumia ukaoshea, lakini hawawezi kukuandikia tu kwamba bwana wewe uoge maji ya choo na nitakubali namna hiyo. Ni miji mingi hufanya namna hiyo, Ulaya wapi, miji mingi. Wewe ukijitia pambe pambe mno, mimi sipendi, basi utakufa na kiu. Sasa hapa asema tufahamu ni vizuri. Asema nilikuwa nazungumza nini? Ewa, maji yakiwa yanjusul maul qalil, maji yalikuwa machache. Tumesema maji machache ni ambao ni chini ya kulateni, ndio sio? Wa ghairuhu min almaiati, maziwa, asali, mafuta na nini tena, vitu visokuwa maji, vitu liquid lakini sio maji, kitu chochote liquid. Liquid hata ikiwa maziwa yakiwa lita 1000 ni kama hukumu yake ni kama maji kidogo. Tufahamuni, tunaposema maji kidogo na mingi ni maji, lakini liquid inaitwa liquid, sio liquid, ndio yani zitu za maji maji, mafuta, samli, nini tena, asali, maziwa, ha? Zitu zozote zingine za maji maji itewewe sasa, hata ikafika lita milioni, hukumu yake ni kama maji kidogo. Ikiingia najisi yote huwa najisi, ila tofauti yake kuna dry kama samli. Samli ya ganda, si ndio? Meingia panya, toa ile sehemu ile ganda, tupa ile nyingine, twende. Lakini ya soganda sasa ndio tatizo, kwa sababu yantashiru ajzaahu, tutakuja tuelezee. Yanajisika yakiingia najisi, lakini asema wayustathna masailu, kuna masala hayadhuru yakiingia katika maji. Ehe, nayo ni masala gani? Asema ma la yudrikuhu tarf. Mfano nzi, nzi umemuona kwenye choo, hapa ndani kuna nini? Jamanini, kwani na mimi hapa ndani kuna nini? Nimemwona nzi ule kwenye choo. Ule nzi ameunuka kwenye choo, amekuja ametua ndani ya maji. Ule nzi vile miguu yake lazima imebeba choo, haikubeba? Lakini lau ukitazama utaiona, utaiona, usamehewa. Uhakika kwa ule nzi madamu ametoa kwenye choo, lazima ameruka na choo. Tuna shaka kwenye hilo? Hatuna shaka. Lakini kile choo aloruka nacho hakionekani, manake ni kidogo sana, hata tukikiangalia sijui tumenifahamu hapa. Husamehewa. Ni najisi imeingia, lakini najisi yenyewe ni kidogo kwa kiasi ya kuwa haionekani. Umefahamu ha? Naam. Kadhalika maitatun la dama laha sailun. Hawa wanyama mathalan ulenzi umemshika ukamkata paja lile, tatoka damu? Wasema nzi ni mdogo sana. Kombo mwiko mumwitaje? Sisi mwita mende, ende. Nyi Mombasa mwitaje? Mende. Ndio mwita mwende. Siku hizi kuna mende wa kizungu, zile zitoto zile watiriri, wale wetu wa Kiswahili wamepotea. Tumeletewa mende kutoka Ulaya baba. Kila nyumba yaitaka haipati, wakorofi na huzaana. Afadhali wa kwetu wale wa zamani, wazoza za kizamani wale wakitoa ile miti ile. Lakini hawa kizungu mtihani baba. Salala ukifungu wewe utatia dawa ukiketi wiki mbili tu huzaana. Sasa ule ende ule pia ni mnyama ambaye kwamba kuna wanyama wanaitwa la dama laha sailun, hana damu wakati ukimpasua. Ule kombo mwiko ukimkanyaga, si kombo mwiko tu ha? Ngoja la taratibu.
Mbu ni damu tupu ile. Wazagh. Wazagh mjiskafiri muitaje lizard. Sio lizard au lizard? Lizard. Haya. Ha? Nani? Lizard ule. Pia hana damu ule. Na cha ajabu yuzi mmeona Wachina wamewatia kwenye kula tele, kila mtu yakataua atakao. Ya akhi Wachina huo. Mimi sina kitu niogopacho kwa China kama kula nyama. Sidhani kama nikienda China mimi nitakula nyama. Mimi na nilisha hata marungi ya kuchemsha ndradhi. Lakini wallahi nimeona hivi wale mijiskafiri wametiwa kwenye kula, wewe wachague mwenyewe ati utaka watatu watano, wametiwa dawa hivi fresh. Yani kama wewe kwenda kutagua kamba, wale kamba kukausha vile vile. Mimi kule Arabuni nilikwenda Mukalla nikaona sisi tuna kamba kukausha, wao wana wale panzi hawa, pandi, sisi tuita pandi wakukausha, pandi vile vile wakukausha. Jamani, parare wakukausha, parare wale wakukausha. Leo kaketi na babu, tumefahamu ha? Sasa kama yule husamehewa, lakini kwa sharti. Kwa sharti akiingia mwenyewe ule mnyama, lakini ukimtia wewe atadhuru. Na imedhuru kwa sababu gani? Bifi'li alfa'il, kwa kwamba lile jambo ulilofanya ni wewe mwenyewe. Lakini pia husamehewa anapoingia kwenye maji, lakini kwa sharti ya kwanza isiwe ni wewe umemuingiza, ya pili asiyaharibu yale maji. Hana kweli, hana damu, lakini amekaa mpaka maji ukiangalia yameanza kubadilika harufu, yamebadilika rangi. Sasa haya maji yamenajisika kwa kubadilika, sio kwa kuingia. Kinyume lao aliingia mnyama mwenye damu, mathalan mnyama mwenye damu mfano nani? Panya, mbu, umefahamu? Na nani mwingine? Paka. Tuko. Lakini hii kuingia ni kuingia kufa, afe ndani, sio ameingia akatoka. Akiingia akatoka haina neno. Umefahamu? Yaani mnyama akiwa hai isokuwa jibwa na mbwa. Ewe. Nyinyi kwa kutuonesha Kimombasa. Tumekuona na jibwa na mbwa. Si hayo hayo. Jibwa na nani? Na nguruwe. Jibwa na nguruwe. Umenifahamu? Ingawa jibwa wamekhtalifiana wanazuoni. Baadhi ya madhehebu mbwa najisi yake ni mate tu, mwili wake si najisi. Sisi kwetu sisi Imam Shafi ni mwili mzima, lakini kama madhehebu ya Imam Malik kwao najisi ni yale mate. Mate yake ni najisi, lakini mwili wake si najisi. Umefahamu? Na hii yatupa usahali sangine, maanake kama kule Ulaya sijui nyumba nyingi ukiingia papi pipi he zijibwa kila leo ukiketi mara kimekupita huku. Sisi hatuna mambo hayo bwana. Sisi mbwa tumemtukua ni mnyama ima wa kukuindia au wa kukulindia. Mambo kuvurugana vurugana na zijibwa. Sasa kwa mujibu wa kauli hii ya Imam Malik imetusaidia kwa mbwa hataki kugusa, ikiwa wewe ni mkavu na yeye ni mkavu, haina neno. Sasa mnyama yoyote akiingia kwenye maji hanajisishi, lakini akifa kwenye maji atanajisisha. Ila ikiwa ule mnyama asili yake azaliwa kutokamana na nini? Kuna wanyama wengine hawazaliwi nje, huzaliwa ndani ya maji, kina zuazua. Unajua zuazua? Chua chua. Wengine ina chura, sisi ina chua. Chua chua. Chua chua wakiwa wingi zua zua. Huku huitwa iye Mombasa chura. Ha? Chura chura.
Ndio mwaita chura. Kwanza wewe wa Mombasa au mimi sio kukupatika tu. Min baladina hadha khaswa. Afadhali. Si yui pengine mimi mwenyewe kuita kukwambia tu nyinyi watu wa Mombasa. Mimi si wa Mombasa, mimi Mwamu. Na ule Athmani pia si wa Mombasa, wakuipatika tu. Tutoka pamoja huko, tumevuka nkanda pamoja. Sasa na wewe si kwa mimi kuandikiza tu amu amu. Kina Hashim hao ni muamu ule, msimuone yao basi tuisitire. Au Mombasa eh? Amu haya. Sasa unaona kile chua chua? Chua chua huzaliwa maini. Na nani mwingine huzaliwa maini? Mbu huzaliwa maini. Subhanallah. Jamanini, huyu mbu, Mungu ni Mungu. Umeona hawa mbu? Hawa ni katika wanyama hawayui mama zao. Katika mnyama ambaye hamuyui mama yake ni mbu. Ule mbu akikurubia kufa huikamua akatoka mayai. Yale mayai yakatoka kwenye majani ya miti. Haenda kwenye majani, majani yenyewe lazima yako kwenye maji. Akajikamua basi yakatoka mayai, yeye hufa. Akifa yale mayai, majani yale mayai huanguka kwenye lile jani. Yakaketi siku fulani hivi karibia kupasuka, hayaketi sana, ni masaa fulani tu, yakaanguka kwenye maji yakapasuka. Kukawa zigulagula ndani ya maji, wao wamekuwa ni mbu. Na yeye atakuja vile vile. Nani amfundishao kwamba afanye system ile? Subhanallah. Ya akhi, miujiza. Mbu hakuna mbu aloyewa na mamake, hakuna. Akitaka kukurubia, aenda kwenye akajikamua mpaka toka mayai kama ni 6 7 8, ndio kifo chake. Akishakuyazaa yale mayai yeye hufa. Yale mayai ukete yakaanguka kwenye maji. Yakaanguka maji siku 2 3, ukaziona vidudu vidudu hivyo. Vile vidudu sione vimeanguka kutoka mbinguni. Ni mama alikwenda pale. Lazima apate kitu kiko juu ya maji ndio akizalie, ndio yale mayai ya subhanallah. Sasa ule pia huzaliwa maini. Kuna na nyoka wa kuzaliwa maini. Kuna nyoka wengine huzaliwa nde, kuna nyoka wengine huzaliwa maini. Sasa mnyama yoyote anayezaliwa majini hadhuru akifa majini. Kinyume cha mnyama ambaye amezaliwa nje ya maji anadhuru akifa ndani ya, hata kama hana damu akiharibu yale maji itadhuru. Lakini hu mnyama ambaye asili yake ni majini, hata akiharibu maji, kwa sababu huwezi kumwambia usife majini, yeye nyumbani kwao wapi? Sasa waweza kumwambia samaki usife majini, utakafewa. Sasa wewe una maji mathalan, una tanki, ile tanki umetia samaki, samaki wamekufa wakaharibika mule ndani, yale maji je yamenajisika? La, kwa sababu kilo najisi ni kitu ambacho kwamba asili yake ni cha ndani ya maji. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Naam. Asema illa in ghayyarat ma waqat fi walau qalilan, ila ikibadilisha, lakini kikibadilisha kikiwa asili yake si katika maji. Naam. Sasa haya masala haya yataka masala watu wayasikilize kwa makini sana. Time nao pia imeenda. Ni masala, dini yetu jamanini haina uzito. Umemwona paka amekula, paka amemshika nani? Panya humla, kisha akapotea. Lakini huko alipopotea yawezekana ule paka kuwa alipata chombo kina maji akanwa. Sasa umemwona yunywa maji tena hapa kwako, madamu kuna uwezekano huko alikunywa, haina neno. Twende. Umemwona kijana yuwakojoa kama ule nani aitwaje? Imran, Arman. Umemwona ukojoa kwa kusimama, amekojoa mara amekuona wewe akafunga zipu, hoyo mbio metamba. Lakini kuna uwezo huko alipopita kumepata mtu akamfanya nini? Akamtamba, hana neno. Angalia dini, yani uwezekano. Angalia dini ilivyokuwa nyepesi. Yaani wewe umeingia chooni tu ya najisi chicho, umeona nini chooni? Kwani lazima chooni watu wakiingia wakipake pake mavi na mikoyo tu? Bila shaka ni chooni kita Chooni hakutonuka harufu za nyudi, chooni kutanuka harufu za nini? Za mikoyo. Lakini haimaanishi kwa kwamba chanuka harufu ya mikoyo chote mikoyo. Ha. Kwani duka lizanywa, ngoja, duka lizanywa papa litanuka nini? Papa. Kwani ule mwenye papa henda kapakapaka? Si wale papa utoa harufu? Na duka lizanywa mafuta, ule mwenye mafuta henda kapakapaka ukuta mafuta? Ha. Ni kwamba asili pale huzanywa mafuta saa zote, fungula fungula mafuta kutanuka. Na kule chooni walikuwa watarajia kunukeni saa zote, ima mtu atenge haja kubwa au haja ndogo, alikuwa anataka kutoka harufu yani. Kama sisi ilikuwa hunyambari tukinuka uzuri, lakini sisi tukikojoa harufu mbovu, tukaenda haja kubwa harufu mbovu, watariji kule chooni kunuke nini? Manake utakuta mtu ameingia chooni, kofia bab imeanguka, muona ameishika tena, ameishika inini, inaanguka chooni, najisi. Alikwambia kianguka chochoni kina najisi nani? Kwani kila kianguka chochoni hunajisika? Sasa maneno atelezee anguke, paka zenge aoge. Alokuambia wewe umenajisika nani? Anaanguka chooni. Kwani uliambiwa chooni najisi? Najisi mpaka ufanye nini? Jamani, dini si nzito. Sisi ndo tuifanya dini. Haimaanishi ukiingia chooni umeingia sehemu ya najisi. Najisi umeiona na, lakini kumaji maji, labda mtu amemwaga maji, mtu mwenyewe ameingia chooni akimaliza ile ndoo akafanya nini? Kama khalas. Kiutajitia wasiwasi, uitie baridi za bisi, haitakiwi. Sasa haya ndo masala atakayokuja insha Allah taala, tutaeleza kwa makini, tuangalie dini yetu, hukumu na hukumu ya mvuke. Yani umepita mahala mathalan watu choma choo, sangine umepita mahala, sisi zamani kule samadi, ile samadi ni mnaita mbolea au fertilizer, ikichomwa ile mavi ya ng'ombe, mavi ya punda ikichomwa, je, ule moshi wake hukumu yake nini? Kadhalika nyele za paka, nyele za punda, nyele za wanyama wasoliwa, hukumu yake nini? Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Naam, kama kuna suala.